Gerezani. Unaweza pia ukasema wakati wa kutoka kifungoni. Amen. Leo nimekuwa na wakati mgumu kidogo kwa sababu nilikuwa naambia Mungu ningetaka kusikia anasema nini, na nikawa ni kama nimesafisha mawazo yangu, nimesafisha moyo wangu. Kwa wale wanajua, jana sikuwa nihubiri kwa sababu bishop alikuwa kwa nyumba. Kwa hivyo kila wakati ukiona bishop amesimama ama baba amesimama, kuna malengo fulani huwa analenga na tunaiheshimu, kwa sababu kutoka pale nikawa sina ujumbe wa kuendelesha pale, lakini nashukuru Mungu kwa sababu Mungu naye ni Mungu wa majira na wakati. Amen. Kuna watu ambao wamekaa gerezani lakini hawajui. Watu wengi kabisa wamekaa vifungoni lakini hawajui. Na ukisikia mambo ya gereza, gereza ni mahali ambapo hauna uhuru wowote. Rafiki yangu mmoja akaja akaniambia, Mchungaji Lydiah, unajua mtu anaweza kuwa gerezani, anaweza kuwa prison kama pale Kamiti, anaweza kuwa prison kama pale Ruiru, lakini bado ni mfungwa. Akaniambia nitafakari hilo jambo, na mimi nikawa nalitafakari tena na tena, na nikajiuliza hivi, wewe umefungwa pale Kamiti, baada ya miaka 5 ama miaka 2 ama miaka 4 ama miaka 10 ukaachiliwa. Baada ya kuachiliwa bado hujaruhusiwa utoke nje ya gate. Amen. Hujaambiwa utoke nje ya gate. Lakini kuwekwa pale kama mfungwa, uvae nguo za wafungwa, hiyo umeruhusiwa, si lazima uvae. Lakini kaa pale, ulime pale, unaweza ukaoa pale, lakini usitoke kwenye gate. Huyo ni mfungwa ama sio mfungwa? Shepherd, mfungwa ama sio mfungwa? Mfungwa bado. Hata ingawa ni mfungwa ambao ako na uhuru wa kuoperate, wa kufanya mambo pale kwenye prison. Na mara nyingi shetani huwa anatuweka kwenye hali ile. Unapata mtu yuko kwenye gereza lakini hajui. Gereza ni za aina mingi. Unaweza kuwa umewekwa kwenye gereza ya magonjwa. Wewe kila wakati daktari ukienda kwake anakuambia it's unfortunate you can't live without medicines. Sio possible kwako wewe kuishi bila madawa. Ni kweli unafanya kazi zako, lakini kila siku lazima umeze dawa fulani. Maanake kile ni kifungo cha aina fulani. Ile ni gereza ile. Mwingine ni matatizo ya madeni. Unapata nimelipa deni yangu ya mwezi uliopita, lakini bado siwezi nikasurvive siku nyingine moja mbili pasipo kukopa. Kwa hivyo ili maisha yangu iendelee, inabidi nikope tena. Kwanza siku hizi unajua kuna branch, na ingine inaitwa aje, puliza, Pulizia, si ndio? Puliza. Hiyo puliza, ukishapuliza, umepuliza kulingana na wale wataalamu wenye kupuliza. Akishapuliza, amepuliza ngiri 5. Ukimtumia ngiri 5 atazipokea. Wangapi wamepuliza? Sijaipuliza, kwa hivyo sijajua. Ila kulingana na historia, wangapi wamepuliza? Angalau tu ndio tuweze kujifunza kitu. Wangapi wamepuliza? Inua tu mkono. Angalau watu wa kweli kweli. Pastor Maura amepuliza. Lakini najua anaenda kufanya mkono hivi alafu mkono unatingiza kamera. Kwa hivyo sasa hata Shepherd Peter anapulizanga mara mingi. Shida ni kwamba ukipuliza sasa, umepuliza shilingi 5,000. Sasa upate mtu mwingine kama Penina ambao anakuanga na anapenda watu sana. Aseme mimi nataka kukurushia 5,000 angalau ndio uone kama itakusukuma wiki hii. Akikurushia tu kwa sababu ushapuliza 5,000, haupokei kitu. Wale wanakata zote, alafu anakuandikia unaweza ukapuliza tena. Maanake nini? You can continue to be our mfungwa. Hiyo ndio maanake. Wewe usijali, endelea kuwa mfungwa wetu. Dunia imetengeneza Including mi mwenyewe, I'm a victim of the same. Yaani kukwambia hii kitu nakwambia kabisa kwa sababu ni vitu ambao zinatutesa. Unakopa 500 kwa sababu unaona yaani hapa naona kama nataka fare ya kwenda kesho na kesho kutwa na kesho kutwa. Unaona branch wanakwambia ukikopa tu 100. Kwanza wanakupea range 500, 1000 na sijui 2000. Hapo wanakupea malipo ambao inakaa kama ni rahisi. Ila ukishamaliza kulipa tu, umemaliza, wanakutumia very nice message that congratulations kwa kutii kulipa malipo yote, you are welcomed again to borrow. Maanake nini? Usijali wewe, endelea kuwa mfungwa wetu wa kukopa. Hiyo ndio naongea mambo yake sasa. Naongea kuhusu kutoka gerezani. Amen. Sasa nataka niende haraka kwa sababu leo Shepherd ameamua kunipa mic akiwa amechelewa, lakini kuna maneno ambayo Yesu alisema kwenye kitabu cha Luka na mstari wa 18. Yesu akasema kwenye kitabu hiki ya kwamba Roho ya Bwana, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana Bwana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema, amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuacha huru waliosetwa, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubalika. Na jioni ya leo nina habari njema kwako wewe ambao shetani amekufunga, amekuweka kwenye gereza fulani. Inaweza kuwa gereza ya mateso, inaweza kuwa gereza ya umaskini, inaweza kuwa gereza ya mikopo, inaweza kuwa gereza ya magonjwa. Nataka nikwambie hivi ya kwamba jioni ya leo Roho wa Bwana yu juu yangu, maana Bwana amenitia mafuta leo kukutangazia kufunguliwa kwako kwa jina la Yesu, kukutangazia wewe ambao uko kifungoni kuwekwa huru kwako kutoka kwenye madeni, kutoka kwenye mateso, kutoka kwenye aibu, kutoka kwenye magonjwa katika jina la Yesu. Namuona mtu leo ambaye amekaa kwenye kifungo cha madeni, jioni ya leo Bwana akisema ya kwamba muache huyu aende zake, muache huyu anitumikie, maana Bwana ana haja na yeye kwa jina la Yesu. Ukisoma kwenye kitabu cha Mathayo 21 na mstari wa 2 mpaka 7, kuna stori pale imeelezewa kuhusu mwanapunda. Maandiko inaelezea ya kwamba na walipoenda kwenye mji ambao ulikuwa unakaribia, Bwana Yesu akawatuma wanafunzi wawili, akawaambia enendeni katika kijiji kinachowakabili, na mkishaenda mtawapata mwa wanapunda ambao wamefungwa, na mkishaenda kuwafungua, wendeni muwafungue. Lakini katika kuwafungua kunaye atakuja waulize, kwa nini mnamfungua? Na jioni ya leo kunao ambao anauliza, jamani mchungaji, kwa nini umfungue huyu na ni mateka wangu? Kwa nini unataka kumfungua huyu na mimi ndio nimemuweka kwenye umaskini huu? Kwa nini unataka kumfungua huyu lakini na mimi ndio nimemuweka kwenye dhiki aliyo nao, kwenye mateso aliyo nao, kwenye aibu aliyo nao? Lakini Bwana Yesu anasema jioni ya leo, anasema na wewe unayenisikiza online ya kwamba leo ni siku yako ya kufunguliwa, muache aende zake. Nasikia Roho Mtakatifu akisema jioni hii ya kwamba ni wakati wa kutoka uende zako ili ukamtumikie Bwana. Namsikia rohoni akisema mwache huyu, amefungwa miaka mingi, lakini mwache aende zake. Mtu yeyote akikuuliza kwa nini unamfungua, mwambie ya kwamba huyu ana kazi ambayo Mungu anataka mtendee. Na jioni ya leo wewe unayenisikiza, nataka nikwambie hivi ya kwamba Bwana ana haja na wewe kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa niende kwenye maandiko sasa. Matendo ya Mitume 12 kuanzia mstari wa kwanza. The book of Acts of Apostles chapter 12 from verse 1. Matendo ya Mitume 12 Kuanzia mstari wa kwanza na kuendelea. Maandiko inasema, na panapo majira yale yale, sema panapo, panapo, sema na nguvu kidogo, panapo majira yale yale. Kumbe kuna majira, kuna time and season. Mungu ni Mungu wa wakati na nyakati, na mambo unayoiona yanakutendekea huwa yanapangwa kulingana na nyakati na wakati. Ukiona umebanwa sana na maisha, jua kuna wakati ambao umewandia, ambao wamepanga kukuweka kwenye kona fulani. Ukiona umesukumwa sana na magonjwa, jua kuna kikao kimekaa kikapanga kikusukume kwenye kona wakati fulani. Lakini jioni ya leo tunatoka kwenye gereza hiyo ili tukamtumikie Bwana katika jina la Yesu. Panapo majira yale yale, Herode mfalme akanyosha mikono yake kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa. Akamuua Yakobo ndugu yake Yohana kwa upanga. Na akiona ya kuwa inawapendeza Wayahudi, akaendelea akamshika na Petro. Siku hizo zilikuwa siku za mkate isiyo chachu, mikate isiyo chachu. Alipokwisha kumkamata akamweka gerezani, akamtia mikononi mwa vikosi vinne vya askari wanne wanne wamlinde, akitaka baada ya Pasaka kumtoa na kumweka mbele ya watu. Basi Petro akalindwa gerezani, nalo kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake. Hata wakati Herode alipotaka kumtoa usiku ule ule, Petro alikuwa analala katikati ya askari wawili, amefungwa minyororo miwili. Walinzi mbele ya mlango wakailinda gereza. Mara malaika wa Bwana akasimama karibu naye, nuru ikamulika mle chumbani, akampiga Petro ubavuni, akamwamsha akisema, ondoka upesi. Minyororo yake ikamwanguka mikononi. Malaika akamwambia, jifunge, kavae viatu vyako. Akafanya hivyo. Kisha akamwambia, jivike nguo yako ukanifuate. Akatoka nje akamfuata, wala hakujua ya kuwa ni kweli yaliyofanywa na malaika, bali alidhani kwamba anaona maono. Na walipopita lindo la kwanza na la pili, wakaja hata mlango wa chuma wa kuingilia mjini ukawafungukia wenyewe. Na jioni hii malango ambao wamekuwekea ya kukulinda kwenye gereza, lindo la kwanza, lindo la pili, liwe la shaba, liwe la chuma, jioni hii likufungukie katika jina la Yesu. Wakapita katika njia moja, mara malaika wakamwacha. Hata Petro alipopata fahamu akasema, sasa nimejua yakini ya kuwa Bwana amempeleka malaika wake na kunitoa katika mkono wa Herode na katika kutazamia kote kwa taifa la Wayahudi. Ukifuatilia utapata alipokuwa akifikiria haya, akafika nyumbani mwa Mariamu mama ya Yohana, ambaye jina lake la pili ni Marko, na watu wengi walikuwa wamekutana humo wakiomba. Mstari wa mwisho, naye alipobisha kilango cha lango, kijakazi jina lake Roda akaja kusikiliza. Alipotambua sauti ya Petro, hakuifungua lango kwa ajili ya furaha, bali alipiga mbio akaingia ndani, akawaambia Petro anasimama mbele ya lango. Wakamwambia, una wazimu. Lakini yeye akakaza sana, akasema ya kwamba hivyo ndivyo ilivyo. Wakanena na wakasema ni malaika wake. Petro akafuliza kugonga, hata walipokwisha kumfungulia wakamuona, wakastaajabu. Bwana Yesu asifiwe.
Ukiangalia hii hadithi ni hadithi refu yenyewe, lakini ni hadithi ambao ina mafundisho kadha wa kadha ambao jioni hii nawahi na ninajua ya kwamba Roho Mtakatifu ataenda kutusaidia ili tuweze kujifunza katika jina la Yesu. Ukiangalia utapata ya kwamba kunapo majaliwa hayo ama yale yale kama yale yalikuwa hapo mbeleni, Mfalme Herode akanyosha mkono wake ili kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa. Kumbe kuna majira yanafikanga, unaona mkono wa Herode ambao ni mkono wa shetani, ambao ni mkono wa adui, huwa unanyoshwa juu ya kanisa. Sio kanisa tu, kwa sababu kanisa ni wewe na mimi ambao tumeokoka. Kumbe Herode ako na tendency, ako na tabia ya kungojea majira fulani na kunyosha mkono wake wa mabaya juu ya maisha ya mtu ambaye ameokoka, juu ya mtu ambao anakaa akiwaza ya kwamba kumbe ni Mungu, lakini kumbe sio Mungu, kumbe ni mkono wa adui ambao umenyoshwa ili kukutenda mabaya. Maandiko inasema ya kwamba akamuua Yakobo, ndugu yake Yohana, kwa upanga. Akifanya hivyo alikuwa anaona kama anatenda mambo mazuri zaidi. Hakutokea pale. Baadaye alipomuua Yohana ndugu yake Yohana kwa upanga, baadaye akanyosha mkono wake. Aliona Wayahudi ni kama wamefurahia kwa kuona huyu nimemuua. Manake nini? Kuna baadhi ya watu wanafurahi sana wakiona unapitia mambo mazito. Kuna baadhi ya watu ambao huwa wanafurahi sana wakiona umefiwa. Kuna baadhi ya watu ambao huwa wanafurahi sana wakiona unalia. Ndio unaona hata nyakati hii, wakati huu, kuna baadhi ya watu ambao walifurahi sana kwa Herode kumuua Yakobo mpaka wakawish ya kwamba angenyosha tena mkono aendelee na kuwaua. Na jioni ya leo nataka nikwambie kwamba wapo ambao huwa hawalali mpaka wamwage damu. Biblia hii. Kwa hivyo sasa tunaona baadaye akakwisha kumkamata Petro na kumweka gerezani. Akamtia mikononi mwa vikosi vinne vya askari wanne wanne. Sasa askari hapa tunaona ni vikosi vingapi? Vinne. Na vikosi vinne, kila kikosi kina askari wanne. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo in total hawa ni askari wangapi wale ambao wamesoma hesabu? Vinne vinne, vikosi vinne, na kila kikosi kina askari wanne. Wote ni mara ngapi? Wote ni wangapi? 16. Jaribu kuimagine mtu mmoja analindwa na askari 16. Kwani ameua? Hata wale naonanga most wanted criminals wao wanalindwa nao kweli? Shepherd. Lakini huyu tunaona analindwa na 16. Manake kesi yake ilikuwa imekuwa kama ni mbaya zaidi. Lakini sasa maandiko inasema basi Petro akalindwa gerezani, nalo kanisa likaendelea kumuomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake. Kanisa kazi yake ni kuendelea kumuomba Mungu, na hata sisi tunaendelea kumuomba Mungu. Lakini nataka nikwambia kwamba kama vile unamwona Petro alikuwa amelindwa kwenye gereza, vile vile na watu huwa wanalindwa kwenye gereza zingine. Kunao ambao wanalindwa kwenye gereza ya kukataliwa. Wengine wanalindwa kwenye gereza ya magonjwa. Kuna wengine ambao wanalindwa kwenye gereza za taabu, gereza za mateso, gereza za mikosi. I want you to know that wachawi ni specialists ambao wanatumika sana na shetani kutendea watu mabaya. Nataka ujue kwamba furaha ya shetani sio wakati umefurahi. Furaha ya wachawi sio wakati unakula vizuri, umefurahi, Lakini sasa tunaendelea tunaona ya kwamba baadaye hata wakati Herode alipotaka kumtoa, kulifika wakati anataka kumtoa. Usiku ule ule Petro alikuwa analala. Kumbe mtu akiwa kifungoni anaweza akalala. Amen. Muulize aliye karibu na wewe, wewe umelala? Majeshi, majeshi. Yaani Petro alifika mahali ikawa analala tu. Manake tumaini lake halipo. Haoni option ya kutoka, haoni kama kuna chance nyingine ambao imebaki ya kutoka kwenye hali yake, na kuna uwezekano hali ulio ndani yake imekubana, umejaribu kutafuta suluhisho imekosa, na wewe umeamua kulala kama Petro kwenye shinda yako. Umeamua hata kama niko na madeni wacha nilale tu. Unaweza kuwa umeamua tu kama Petro, anyway, hata kama watoto ni wagonjwa, hata kama hatuna chakula, wacha tu nilale. Hayuko ambao alilala kama wewe, anaitwa Petro, lakini Mungu akakutana na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko inasema alikuwa analala katikati ya askari wawili. Nataka ujue hata pale ambao hali ulio nayo hauko peke yako, kunao ambao wanakulinda. Ndio unaona kila wakati unatafuta nafasi kutoka, wanakurudisha pale. Ndio unaona hata utaratibu ambao umewekwa, unataka kutoka kwenye jela ya utumwa, jela ya madeni, kila ukitoka tu walinzi wako pale wanakurudisha tena. Kila ukitaka kutoka kwenye dhiki yako, wale walinzi wanakulinda tena, unajipata unarudi pale. Kama vile tunaona Petro naye alikuwa analala, lakini kuna askari walikuwa wanamlinda. Maanake kuna askari wa rohoni ambao ni mapepo, ambao ni mashetani, ambao ni majini, ambao ni mapepo wachafu ambao wanalinda watu kwenye gereza. Tunaona pia alikuwa amefungwa minyororo miwili. Kumbe jela kuna minyororo. Kumbe kile kimesababisha usitoke kwenye hali yako ni kwa sababu kuna minyororo ambao imetumika kufunga maisha yako, ila kufunga hatua zako. Kila ukijaribu kutoka unajipata huwezi kutoka. Kila ukitaka kukimbia unapata huwezi ukakimbia. Kwa nini? Kwa sababu iko minyororo ambayo imefunga maisha yako. Tunaona hata Petro alikuwa amefungwa na minyororo miwili, na zaidi ya yote pia kulikuwa na walinzi mbele ya mlango wakilinda gereza. Let me tell you something. Why you are in the situation that you are in today? Kwa nini uko kwenye hali ulio ndani yake leo? Hali hiyo unayoiona, nataka urudishe maisha yako nyuma hivi. Jiulize, kwa nini maisha yangu iko vile, iko vile? Kwa nini siwezi nikafanikiwa kama jirani yangu? Kwa nini watu wanatoka wanaenda wanafanikiwa na mimi sifanikiwi? Kwa nini ninaanza jambo halafu linaishia njiani? Kwa nini nikipata kibali kinarudi kinaisha nafukuzwa? Nimepata mchumba mzuri amenioa halafu ananifukuza. Nimepata marafiki, tumebadilishana mawazo, tumepanga vile tutafanya biashara pamoja, baadaye wanageuka. Manake ni nini? Ni kwa sababu wako walinzi wa shetani ambao kazi yao ni kulinda malango. Wanakulinda kwa nini? Ili usiweze kutoroka kutoka kwenye kifungo. Tunaona Petro naye alikuwa amewekewa askari wawili ambao wamekaa pale, kazi yao ni kulinda. Gereza huwa linalindwa. Shetani ni mwanajela ambao haachi wafungwa wao waende zao. Usijiulize, kwani mimi nitatoka kwenye dhiki hii siku gani? Siku iko ya kutoka. Lakini walinzi wapo, askari wa shetani wapo, ambao ni mapepo, ambao ni majoka, ambao ni washirikina, ambao kila ukijaribu fursa ikipatikana, ukienda tu wanakutangulia mbele. Unataka kwenda, umeambiwa na mjomba, kuja nitakusaidia, ama mama amekwambia njoo nitakusaidia, ukienda tu unapata amebadilisha mawazo. Manake nini? Wale walinzi ambao ni mashetani, ambao ni mapepo, wanakutangulia mbele. Kama una Yesu ndani yako, wanajua hatuwezi tukaingia ndani yake, lakini tunaweza tukamwenda Haipo, kumejaa. Unauliza, lakini si mlinipigia simu mkanipa appointment, ukaambiwa unfortunately boss yule aliyokupigia simu amepata transfer. Kwa nini? Kwa sababu walinzi wale wamekaa pale mbele ili wahakikishe ya kwamba usiingie kwenye hatima yako, usitoroke kwenye jela ambao wamekuweka miaka yako yote, uwekwe kwenye lindo lile. Yuko Petro ambaye aliwekwa kwenye lindo la gereza. Tunaona askari wakakaa pale kwenye gereza pale malangoni ili asitoroke. Nataka nikwambie hivi ya kwamba Yesu Kristo yeye ni yule jana, leo na hata milele. Lango lolote ambalo limesimama mbele yako, ninaona malaika kama vile malaika alitokea Petro akampiga ubavuni. Ninamuona malaika leo, malaika wa neema akishuka kwenye nyumba ya ufufuo na uzima, akikupiga kwenye ubavu, akikwambia saa ya kuamka imefika. Ni kweli wamekuweka kwenye gereza miaka mingi, lakini wakati wa kukaa kwenye gereza ya magonjwa, gereza ya mateso imefika. Lazima utoke leo, ni wakati wa kutoka. Amka kwenye usingizi waliokulaza, amka kwenye gereza hili, amka, maana saa ya kutoka kwenye gereza hilo, gereza la magonjwa, gereza la mikosi, gereza la umaskini, gereza la matatizo, gereza lolote ambao wamekuweka ndani yake, wakati wa kutoka umefika, asema Bwana wa majeshi. Shaka taraboboshia raba. Tunaona sasa baadaye walinzi mbele yake. Unajua inashangaza, mara malaika wa Bwana akasimama karibu naye. Nasimama karibu na Petro. Akasimama karibu naye, nuru ikamulika mle chumbani. Kumbe kwenye gereza hakuna nuru, kumbe ni giza ipo. Naona nuru ya Bwana Yesu ikimulika kwenye chumba chako ambao wamekuweka. Naona nuru ya Mungu ikiang'aa tena kwenye chumba cha mateso waliokuweka. Wamekuweka kwenye giza la umaskini, wamekuweka kwenye giza la mateso, wamekuweka kwenye giza la magonjwa, wamekuweka kwenye giza la umaskini, kwenye giza la madeni, lakini naona nuru ya Bwana Yesu leo ikishuka kwenye chumba uliokaa, ukitoka tena katika jina la Yesu. Baadaye tunaona akampiga Petro ubavuni. Wakati nilisoma hii somo, hiyo andiko lilinishangaza sana. Nikaa najiuliza, hivi mbona akampiga ubavuni? Kuna siri gani kwenye ubavu? Mbona hakumpiga kwenye kichwa? Mbona hakumpiga piga kwenye mgongo amwambie Petro amke? Mbona kwenye ubavu? Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia kwenye kitabu cha Mwanzo, wakati Mungu anataka kumuumba mke Hawa, kwa sababu wakati wa uumbaji alipomlaza Adamu, maandiko inasema akatoa ubavu wake. Akatoa nini? Ubavu wake, alafu akautengeneza, akamtengenezea mtu wa kufanana naye. Nikajifunza kitu moja, ya kwamba ubavu ni kitu cha dhamana sana kwenye maisha ya mtu. Ukiangalia Yakobo, baada ya kupigana na malaika, wameshindana mieleka, kukapambazuka, asubuhi ikawadia. Malaika akamwambia, jamani, niache niende zangu, niache niende zangu, maana asubuhi imefika. Yakobo akamwambia, hapana, sikuachi mpaka unibariki. Maandiko inasema yule malaika akanyosha mkono wake akaguza ubavu wake. Bwana Yesu asifiwe. Maunganiko ya bavu kwenye panja pale ndio ubavu. Bwana Yesu asifiwe. Akaguza na ikasababisha Yakobo kwenda akichechemea miaka yake yote. Inamaanisha nini? Ya kwamba ubavu ni kitu very sensitive. Alipopiga tu cha kwenye ubavu. Leo hii ukitaka kuamsha mtu, ukitaka kumaliza mtu nguvu, gonga ubavu wake. Pa! Leo hii hata mtu anatembea tu, ukichukua fimbo gonga ubavu tu, pa! Hawezi akasimama tena. Bwana Yesu asifiwe. Maana nguvu za mtu ziko kwenye ubavu.
Tunaona sasa malaika akampiga Petro ubavuni, akamwamsha akisema, ondoka upesi. Nasikia sauti rohoni ikisema ondoka upesi. Naona malaika ambaye ametumwa kutoka mbinguni anasema umecheleweshwa sana. Anasema imetosha kulala gerezani. Imetosha kulala kwenye gereza la matatizo ulio nayo. Imetosha kukaa kwenye gereza la magonjwa. Imetosha kulala kwenye gereza la dhiki na taabu na shida ulio nao. Imetosha kukaa kwenye gereza la kurogarogwa kila wakati. Amka utoke kwenye gereza kwa jina la Yesu. Nasikia sauti rohoni ikisema ondoka upesi, ondoka upesi, ondoka upesi, ondoka upesi katika jina la Yesu. Maandiko inasema minyororo yake ikamwangukia mikononi. Ninaona malaika akipiga ubavu wako akisema ondoka upesi. Minyororo ambao amefikiria amekufunga miaka mingi, naona minyororo leo ikiporomoka. Naona minyororo ya magonjwa ikianguka. Naona minyororo ya dhiki na taabu za maisha yako zikiporomoka katika jina la Yesu. Naona minyororo ya mateso ikianguka kwenye mikono yako. Naona minyororo ya madeni leo ikianguka. Naona minyororo jioni ya leo, minyororo ambao wachawi walikufunga, minyororo ambao ulifungwa tangu tumboni, minyororo ambao umaskini ulikufunga, leo naona minyororo ikianguka, ikikatika, ikiteketea mbele ya Mwana Kondoo katika jina la Yesu. Sharabodokotolikataraba. Malaika akamwambia jifunge, kavae viatu vyako. Jioni ya leo ni jioni ya pekee, ni wakati wa kujifunga viatu vyetu. Nataka ujue kwenye gereza watu hawavai viatu. Gerezani watu hukaa kulingana na sheria za gerezani. Kuna mtu yuko hapa angewisha angekuwa na vitu vingi vya kubadilisha, lakini hana, kwa sababu gerezani hakuna vitu vingi. Ni nguo moja tu, ni kiatu moja tu, ni shida tu, ni matatizo tu, ni kukaa bila viatu. Lakini jioni ya leo ninaona Bwana, nasikia akisema ya kwamba jifunge sasa viatu yako, simama uende tena, jifunge viatu vyako upeleke injili yake Yesu Kristo. Maandiko inasema ya kwamba amebarikiwa miguu ipelekao injili ya habari njema, asema Bwana wa majeshi. Malaika akamwambia jifunge, kavae viatu vyake. Akafanya hivyo. This one counts for obedience. Lazima uwe mtii kutenda ulichoambiwa ufanye. Bwana Yesu asifiwe. Akafanya hivyo, kisha akamwambia jivike nguo yako ukanifuate. Kumbe gerezani watu hawavai nguo. Kumbe ukiwa gerezani hata kuvaa nguo ni shida kubwa. Usijiulize kwa nini watu wengi wanavaa uchi uchi. Pata mtu ni mtu mzima kweli, anakaa na akili, anakaa ni mtu ana adabu, lakini anavaa nguo nusu, anavaa nguo inabana bana, anavaa nguo ambao haipo. Nina mchungaji mmoja ambao huwa anasema hata ya kwamba wengine wanapenda kuvaa masambala, manake ni nguo lakini haina mkono, ni nguo lakini imekatwa mpaka yani akitembea unauliza katoka shimo gani huyu? Manake heri tu aache kuvaa, haina haja ya kuvaa. Sisi viwango vyetu kama Ufufuo na Uzima, mavazi ni ya kufunika uchi. Lakini unapata mtu ambao yuko gerezani, kwa sababu yuko gerezani anaweza akachomoka tu, yaani nje yote iko, yaani nyuma tu unaona iko nje yote, na anatembea tu astuki. Manake nini? Dalili za mtu ambao yuko gerezani. Tunaona huyu alikuwa gerezani. Ukiangalia kwenye kitabu cha Biblia, kuna mtu mmoja ambaye alikuwa amekaa gerezani. Kitabu cha Marko 5 na mstari wa 15. Mtu mmoja ambaye alikuwa anaitwa Legioni, ambao maandiko inasema inaeleza vitu fulani kumliko. Kitabu cha Marko 5. Nataka ujue kwamba mtu akiwa gerezani anaweza kuwa hana nguo. Marko 5, fungua Biblia yako ili tuone nini ilimtendekea huyu Legioni. Marko 5 na mstari wa 15.
Anakutana na Yesu, amerudishiwa akili zake. Maandiko inasema wakamwendea Yesu, wakamwona yule mwenye pepo ameketi, amevaa nguo. Ameketi, amevaa nguo. Angalia Biblia yako kama imeandikwa hivyo. Ameketi, amevaa nguo, ana akili zake, naye ndiye alikuwa na lile jeshi, wakaogopa. Kumbe mtu ambao yuko jela anaweza akakaa uchi. Watu wanafikiria amevaa nguo, lakini kumbe hana nguo. Kumbe kwenye ulimwengu wa roho yeye yuko uchi. Ya watu wanafikiria, unasikia kila mtu anasema hai, kwani huyu havai nguo? Nilikuwa ninakaa Githurai, mkumbuka kuna wakati mmoja mama akawa amevaa kanguo kadogo sana, na kama utaratibu wa Githurai na ujua wameanza hoi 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 hoi, akimbizwe, atolewe, avurugwe, atolewe, akimbizwe. Nikasikia wengine wa mama anasema asitubaibishe, akimbizwe, atoroshwe, yeye. Nikaona wengine wameanza kurusha tunyanya, cha atoe, akae hivyo, yeye. Mama akakimbia, wakikimbizana na yeye, ghafla akaja akakamatiwa pale tu kwa kutokea. Sasa ukipita posta, akaambiwa mama, vua zote uende hivyo, maana huna haja ya kukaa na nguo. Nataka nikwambie hivi, kwa nini yuko hivi? Kwa sababu yuko gerezani. Tuko na watu wengi sana ambao wako gerezani, lakini wewe hujui, unaona kama wako vizuri. Kuna uwezekano gereza yako si ya kutoa nguo, lakini kuna kuwezekana gereza yako ni ya kulindwa kwenye maskini. Gereza yako ni ya kulindwa kwenye taabu na dhiki. Ukilala usiku unanyongwa tu, ukiamka asubuhi unachekelewa na jirani tu, ukitoka kwenda kujitafutia kipato hufanikiwi, ukianza jambo haliwezi likafanikiwa. Manake nini? Umelindwa kwenye gereza. Maandiko ukifuatilia utapata ya kwamba Petro baadaye ameambiwa na malaika, amka uende. Sasa wanatoka ndio waende kwenye malango. Sasa anaondolewa sasa. Majeshi, majeshi. Bwana Yesu asifiwe. Malaika amemwambia amka uende. Ameamka Petro sasa, malaika akamwambia sasa ni wakati wa kuondoka. Akatoka nje. Huyu ni malaika sasa. Ametoka nje. Amemwambia ni wakati wa kutoka. Malaika akatoka nje. Naye Petro akamfuata. Wala hakujua ya kwamba ni kweli yanafanyika kama vile malaika anafanya ama ni maono. Kuna mtu yuko hapa ambao nasikia Roho Mtakatifu ananiambia ya kwamba usiku wa leo ni usiku wa kutoka gerezani, lakini yeye kwa kutoka kwake ataanza kuona kana kwamba anaona maono. Lakini nataka nikwambie yuko malaika jioni ya leo ambao namuona ameshuka kutoka mbinguni kama radi ili akutoe kwenye gereza uliokaa miaka mingi. Imetosha kukaa kwenye gereza la madeni, imetosha kukaa kwenye gereza la magonjwa, imetosha kukaa kwenye gereza la kuonewa, imetosha kukaa kwenye gereza la wachawi. Jioni ya leo ni wakati wa kutoka. Malaika yuko hapa anasema ni wakati wa kutoka. Vaa nguo zako, jifunge viatu vyako, tuondoke sasa, twende tukafanye kazi ya Bwana, asema Bwana. Majeshi, majeshi wakaondoka. Walipoanza kuondoka, maandiko inasema na walipopita, mstari wa 10, Matendo ya Mitume 12 mstari wa 10. Na walipopita lindo la kwanza na la pili. Kumbe kwenye gereza kuna malango Kumbe kuna lindo, unalindwa na lindo la kwanza. Ukifikiria Biblia hapa unapata na lindo la pili ipo. Yuko Petro ambaye alilindwa vile vile, amelindwa kwenye lindo la kwanza na la pili. Maandiko inasema wakaja hata mlango wa chuma wa kuingilia mjini ukawafungukia wenyewe. Kuna uwezekano wamekulinda kwenye malango lindo la kwanza, umetoka, wakaona tumlinde kwenye lindo la pili, Na pia wakaweka malango ya chuma. Lakini nakwambia jioni ya leo malaika yuko hapa na hiyo lango la chuma naliona likikufungukia wewe, maana una kusudi ambao Mungu amekuleta kulifanya kwa jina la Yesu. Biblia inasema kwenye kitabu cha Isaia 45 na mstari wa 2, nitakwenda mbele yako na kupazawazisha mahali palipoparuza, nitavunja vipande vipande milango ya shaba na kukatakata mapingo ya chuma. Maanake nini? Kuna malango ya chuma ambayo umelindwa nayo. Kuna malango ya shaba ambayo yamekulinda. Wamesema hakuna hata toka mwaka huu, hatutaki afanikiwe mwaka huu, hatutaki afaulu mwaka huu, hatutaki apate kazi mwaka huu, hatutaki aolewe mwaka huu, hatutaki apone mwaka huu. Lakini nataka nikwambia kwamba yuko malaika ambao jioni ya leo anaenda mbele zako ili kupazawazisha malango ya chuma. Yuko hapa ili kuvunja vunja kila malango ambayo yamekaa mbele yako. Namuona malaika jioni ya leo ambao amenituma jioni ya leo ili kuvunja vunja kila malango ya chuma ambayo yamesimama mbele yako. Haijalishi umelindwa miaka ngapi, haijalishi umekaa kwenye kifungo, kwenye gereza miaka ngapi. Inawezekana umekataliwa, inawezekana umeonewa sana, inawezekana wamekufuatilia tangu utotoni, wamekufuatilia na jina lako, wamekufuatilia kulingana na masomo yako. Lakini jioni hii ni jioni yenye habari njema kukwambia ya kwamba Roho Mtakatifu yuko kwa nyumba hii ya ufufuo na uzima ili kuweka maisha yako huru, ili kukutoa kwenye gereza waliokulinda katika jina la Yesu. Namuona mtu ambao anasema ni kweli, mimi nimeonewa sana, nimeteswa sana, nimejaribu kusafiri lakini imeshindikana. Kuna uwezekano kweli wamekuendea kwa mganga wa kienyeji, kuna uwezekano kweli wamekusomea hata dua, lakini haijalishi hii yote, yuko malaika ambao jioni ya leo ameshuka kama nani, ako kwenye nyumba hii ya ufufuo na uzima. Anasema ni wakati wa kutoka, ni wakati wa kutoka kwenye gereza waliokuweka jioni ya leo. Nasikia malaika akisema vaa viatu yako, vaa viatu yako, jifunge ili twende tukamtumikie Bwana, asema Bwana.
Amen.
Shara bobokotorikataraba yakatarabababa shainama hirokoboboshakatarabababa. Kuna uwezekano umelindwa kwenye malango ya chuma, pengine walijaribu ya mbao wakaona haiendi, ukaenda pengine ukaombewa na mama muombaji ama mzee muombaji wa kanisa, ukaonekana umetoka kidogo. Lakini jioni ya leo ana uwezo wa kupasua kila malango ya chuma. Yuko kwenye nyumba leo. Ninamuona malaika. Maandiko inasema kwamba kuna malaika moja wakati Yesu aliwekwa kaburini, siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, siku hizo zote serikali ya Kirumi na mfalme wao alikuwa anasema yule mjanja alisema, yule mjanja alisema, yule mjanja alisema ya kwamba baada ya siku tatu atafufuka.
Simama leo. Shara bobobokotolikataraba. Nasikia sauti rohoni inasema ni wakati wa kutoka kwenye gereza. Imetosha kukaa kwenye gereza. Imetosha kukaa kwenye gereza. Imetosha kukaa kwenye mlima wa magonjwa uliokaa miaka mingi. Umetafuta kazi haipatikani. Umetafuta ujira hufanikiwi. Umekaa kwenye ndoa, ndoa yenyewe haina amani, haina furaha. Umejaribu shule haufanikiwi. Umejaribu maisha ya biashara haiendi vizuri. Umejaribu kazi ukawaza nikipata kazi nitafanikiwa, nitafanya savings, lakini mpaka sasa hivi haujaweza kufanya chochote. Nataka nikwambia kwamba Roho Mtakatifu yuko kwenye nyumba jioni hii, anasema ya kwamba njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapa pumziko. Jitwikeni nira yangu, mjifunge irabababa, mjifunze kutoka kwangu, kwa maana mimi ni mpole wa mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu, kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi, asema Bwana. Jioni namuona mtu anatoka gerezani. Wamekuweka kwenye gereza wakasema huyu hawezi akatoroka. Wameweka lindo la kwanza wakasema tumemweza huyu. Wameweka lindo la pili, ulipojaribu kutoroka ukaona kama kanuru kanakuja, lakini bado haujaweza kufanikiwa. Lakini jioni hii namuona Roho wa neema akisema siku imefika. Usiku huu ni usiku wa kutoka gerezani. Ni usiku wa kuvaa viatu na kutoka kwenye gereza. Wana wa Israeli wakakaa Misri miaka 430. Usiku wao ukafika. Akatuma Musa, akaambiwa nenda ukawatoe kwenye utumwa. Akaenda kwa Farao akamwambia wache watu wangu waende zao. Waache watu wangu waende wakanitumikie jangwani. Farao akafikiria waache tu. Akasema endeni tu wanaume, lakini wacheni wanawake na watoto. Musa akamwambia sikiza, hatuachi hata kwako. Wake wetu hatuachi, watoto wetu hatuachi, na hata kwako hatuachi nyuma kwa jina la Yesu. Na jioni hii ni jioni ya kipekee. Nataka ujue hii sio jioni kama ulioizoea. Hii ni jioni ya kutoka kwenye gereza. Wanaweza kuwa hawakupendi tena. Wanaweza kuwa hata watu wa familia hawana shughuli na wewe tena. Wamekusaidia wakachoka. Wamekupigia simu wakaona kila wakati ukiwapigia simu unawaitisha pesa za kusaidia. Wamechoka na wewe. Umewekwa kwenye gereza ya kila saa kuomba, kila saa dhiki, kila saa kilio, kila saa magonjwa. Lakini jioni ya leo yuko Mungu mbinguni ambao ukimuita ataitika. Anasema niiteni nami nitaitika, na nitawaonyesha mambo makuu na makubwa msiyoyajua. Jioni ya leo nataka mtu apase sauti yake mbele za Bwana, mwambie jioni ya leo imetosha kukaa kwenye gereza, imetosha kukaa kwenye madeni, imetosha kukaa kwenye magonjwa, imetosha kurogwa, imetosha kuonewa, imetosha leo, imetosha leo. Jioni hii nataka nitoke, nataka nitoke, nataka nitoke kwenye matatizo yangu, kwenye shida nilio nazo, kwenye magonjwa nilio nao. Mwambie Bwana leo nataka nitoke, nataka nitoke. Nimechoka na magonjwa, nimetoka kuonewa, nimechoka kurogwa, nimechoka.
Kwa jina la Yesu.
Let me tell you something. Ukiwa hujachoka na shida yako huwezi toka. Ndio unaona wana wa Israeli walimwendea Mungu. Kafika miaka 400. Miaka 400 ilipoisha wakafikiria, si Mungu ahadi atafanya tu. Wakangojea ahadi ile aliambia baba yao Ibrahimu kwenye kitabu cha Mwanzo 13 mstari wa kwanza, wakaona hawatoki. Wako tu kwenye mashida. Lakini Mungu anabaki kuwa Mungu wa ahadi. Anabaki kuwa Mungu wa kweli hata ingawa uko utumwani. Ahadi zake hazibadiliki. Wakakaa mwaka wa 300, 420, wakangojea watoke, wakaona hatutoki. Lakini ahadi ipo pale pale. Mungu alikuwa amesema baada ya miaka 400 nitawatoa kwenye nchi ya utumwa, nitawapeleka kwenye nchi ya ahadi. Lakini bado walikuwa utumwani, bado walikuwa wanatengeneza matofali, bado walikuwa wanateseka, bado walikuwa wanapigwa.
Maandiko inasema walipoangalia wakasema, tumechoka sasa. Tumechoka na hali hii. Tumechoka kutumikishwa sisi. Tumechoka kutembea miguu na gari zetu zinatembea na wengine. Tumechoka kufanywa kama watumwa kwenye taifa hili. Imechosha kutumikishwa, imechosha kuonewa, imechosha kushindana hospitalini, imechosha kuonewa, imechosha kukosa kulala, imechosha kukataa kupata kazi nzuri, imechosha. Maandiko inasema wakamlilia Bwana, wakapaza sauti zao, wakaanza kumuita Bwana, wakaanza kumlilia Bwana, naye Bwana akawasikia, akawaokoa na dhiki zao zote. Jioni ya leo ni jioni ya kipekee ambao Mungu wa mbinguni ndio Mungu ambao ana uwezo wa kukutoa kwenye dhiki yako. Unaweza ukamuita leo. Maandiko inasema atakayeliitia jina la Bwana ataokolewa. Jioni hii nataka nikupe opportunity, liitie jina la Bwana jioni ya leo. Mwambie Bwana leo, nachoka, nimechoka mimi, nataka nitoke kwenye maisha yangu, nataka nitoke kwenye dhiki zangu, nataka nitoke kwenye maisha ya kuonewa, nataka nitoke mimi maisha ya taabu, maisha ya umaskini, maisha ya kuhangaika, maisha ya kula, maisha duni, nataka nitoke mimi, nataka nitoke mimi, nataka nitoke mimi katika jina la Yesu. Enda mbele za Bwana sasa, mwambie Bwana leo, nitoke Bwana, nataka nitoke, nataka nitoke, nataka nitoke mimi. Rabo shakatarababa, yamababa shakataraba, mwambie Bwana nitoke. Roko bobo shakataraba. Wewe ambao huna shida usijali, wewe unaweza ukakaa na ukalala, maana huna tatizo lolote. Lakini mimi naongea na mtu ambao anajua hii maisha ambayo ako nayo sio maisha ambayo Mungu angetaka aishi, sio maisha ambayo anaitaka. Jioni ya leo mwambie Bwana leo, nataka unitoe, nataka kutoka mimi, nimechoka na umaskini, nimechoka na baraka moja, nimechoka mimi, nimechoka na madeni, nimechoka kurogwa rogwa, nimechoka kuonewa, nimechoka kukaa gerezani. Jioni ya leo nataka nitoke, lazima nitoke mimi, lazima nitoke, lazima, lazima, sio ombi leo, lazima. Yakatarababa rokobobo shakatarababa yamamama shakataraba rabobo shakatarababa irakatarababa. Mwambie leo, leo lazima nitoke, natoka mimi, natoka kwenye magonjwa, natoka kwenye balaa, natoka kwenye mikosi, natoka, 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 natoka. Rabobababa. Leo nataka mtu ambao ako determined kutoka. Tunamwona Esau alipopata baraka zake zimechukuliwa na ndugu zake, akalilia babake, akamwambia haipo hata baraka moja baba, ili unibariki mimi, nitaishi kuwa mtumwa kweli wa ndugu zangu. Jiulize, utaishi kuwa mtumwa, utaishi kwenye maisha ya madeni, utaendelea kuishi hivyo? Leo ni wakati wa kutoka. Mwambie Bwana leo nakataa, mimi lazima nitoke, lazima nitoke, hata mimi nataka nitoke. Rabobo shakatarababa irakatarababa yandorobokotorikataraba isharabababa robobo shakatarababa yamakatarabababa rokobobo ikatarabababa. Anaye uwezo wa kukutoa gerezani yuko kwa nyumba leo, yuko kwa nyumba leo, yuko kwa nyumba leo. Namwona Roho Mtakatifu anasema ukichoka leo, ukichoka kukaa gerezani leo utatoka. Ukichoka kukaa kwenye mateso leo utatoka. Ukichoka kwenye kukaa kwenye madeni leo utatoka. Rikatarabababa yamamama shakatarabababa robobabo shimamama rakatarabababa yakatarabababa rokobobobo iyarakatarabababa rokobobo shakatarabababa rakatarabababa rokobobo shakataraba iyarakatarabababa yamamama shakataraba rabobobo shakatarabababa rokobobo yamamama rakatarabababa. Usiku wa leo Bwana ni usiku wa kutoka, ni usiku wa kutoka. Nakataa kukaa kwenye gereza, gereza la magonjwa, gereza la kuonewa, gereza la kurogwa. Leo nakataa, nakataa kukaa kwenye madeni, nakataa mimi, nakataa kukaa mgonjwa mgonjwa, nakataa. Ikatarababa robobobo shakatarababa nyandorobokotorikataraba isharababababa rakatarabababa yakatarabababa.
Natoka leo kwa jina la Yesu.
Sema leo ni majira yangu ya kutoka, leo ni majira yangu ya kutoka, wakati umefika, leo natoka, leo Naipasua leo gereza la madeni, gereza la kuonewa, gereza la kuachika kwenye ndoa, naipasua leo. Pasuka, mwachie huyu, pasuka, pasuka, mwachie mtumikie Bwana. Pasuka leo, pasuka kwa damu ya mwana kondoo. Mwachie, mwachie huyu, mwachie kwa damu ya mwana kondoo. Natuma radi kwenye gereza zote, gereza kwenye mashimo, gereza la umaskini, gereza la kila aina mliomweka kwenye ndani yake, kila shimo mliomtumbukiza leo nalipasua. Pasuka kwa jina la Yesu. Shimo lenye giza mliomweka miaka mingi ili asifanikiwe huyu, akianza jambo linakaa giza, na ipasua giza la kichawi. Pasuka kila shimo la kichawi leo, na ipasua vipande vipande, na ipasua. Pasuka, mwachie, pasuka, mwachie huyu, mwachie ende zake, mwachie mtumikie Bwana huyu, mwachie kwa damu ya mwana kondoo. Rakatara baba yama mama mama roko baba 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 isha mama baba baba roko baba baba yama baba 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 rakatara bobo ikatara baba baba. Mwachie huyu, mwachie aende zake huyu, mwachie atumikie Bwana huyu. Roko baba baba anakusudi huyu, anakusudi na kumtumikia Bwana huyu. Wachawi mliomshikilia, wachawi mliofunika vipawa vyake leo, na wakusanya wote, washirikina na waganga, na wapiga wote, na wapiga radi kwa mamlaka ya damu ya mwana kondoo. Mmeshikilia maisha yake miaka mingi, mmemlaza miaka mingi, ni wakati wa kutoka, ni wakati wa kutoka. Mashetani mliosimama mbele yake, mnafunika maisha yake ili asiende mbali nyinyi, na wapiga wote, na wapasua vipande vipande, na yeyusha kila minyororo yote iliyofunga maisha yake, iliyofunga karama zake, na ikata kata leo, na kata mapingo ya chuma, na katilia mbali yote kwa mamlaka ya damu ya mwana kondoo. Mwachie afanikiwe huyu, mwachie afanikiwe huyu, mwachie amtumikie Bwana huyu, mwachie, mwachie huyu kwa damu ya mwana kondoo. Wachawi wote mnaomlinda kwenye lindo la matatizo, la mashida, la matatizo, na wapiga wote. Pasi mwachie huyu, mwachie afanikiwe huyu, mwachie afaulu maishani, mwachie kwa mamlaka ya damu ya mwana kondoo. Napiga gereza zote zilizoshikilia maisha yako, na pasua pasua kila gereza za kichawi, gereza za magonjwa, gereza za kuonewa, gereza za mateso. Leo naachia moto wa Roho Mtakatifu, natuma radi kwenye mashimo yote, natuma radi kwenye mabomu yote, natuma radi leo, natuma radi leo, natuma radi leo kwenye madhabahu zao, nazipasua pasuka zote. Mwachie atoke, mwachie huyo mtumikie Bwana, mwachie huyo awe na afya njema, mwachie huyo mtumikie Bwana katika jina la Yesu, kwa mamlaka ya damu ya mwana kondoo. Robobobo sakataraba yakatara baba baba ikatara baba yamama baba roko baba baba raba baba baba yakatara baba baba isama baba baba roko baba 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 ikatara baba baba. Nawasha moto leo, nawasha moto wa Roho Mtakatifu, nawasha moto leo, naachia radi ikatara baba, natuma kimbunga kibebeo neno la Bwana na mtoa huyu gerezani, gereza la kuonewa, gereza la maskini, gereza la balaa, ni gereza la mikosi leo. Naachia radi, naachia radi, naachia radi, naachia radi kwenye mapango yote, kwenye magereza yote, napasua vipande vipande, napasua, napasua, napasua kila mashimo yote mlioweka maisha yake leo, naipasua leo, naipasua, naipasua, naipasua. Naweka nafsi yake kwenye kifungo leo, naifuata nafsi yake, naifunga, naifuata nyota yake, hatima yake leo, naita njoo, njoo, njoo kwa jina Yesu, njoo kwa damu ya mwana kondoo, njoo kwa jina Yesu. Nawafyeka walinzi wa ngome, nawafyeka walinzi majoka, nawapiga wote, ponda wote, sambaratika wote katika jina la Yesu. Njoo kwa jina la Yesu, njoo kwa damu ya Yesu, njoo kwa mamlaka ya damu ya mwana kondoo. Rabobo ikatarababa ishara baba, kila mtu omba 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 leo, kataa kukaa kwenye gereza, kataa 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 kataa. Haitoshi kukaa kwenye gereza leo, haitoshi, haitoshi, haitoshi. Leo ni wakati wa kutoka. Yakatarababa robobobobo yirakatarababa yamamababa tarababa robobobo, pande zote niko leo, hakuna kwa kutorokea leo.
Sasa katika jina la Yesu.
Kusini nipo, right niko, left niko, mbele nyuma nipo. Mwachie huyu, mwachie huyu,
Navunja kila magereza yote katika jina la Yesu yaliyokushikilia, magereza ya magonjwa naipiga yote, naipiga yote kwa jina la Yesu, naipiga yote, naivunja kwa damu ya Mwana Kondoo, naivunja yote, acha magereza ya magonjwa leo naipiga, leo naipiga, leo naipiga, leo naipiga, naipiga yote, acha kwa jina la Yesu.
Pasuka kila gereza za kichawi. Pasuka magereza yote na mashimo yote umeweka miaka mingi chini ya maji. Pasuka, pasuka, pasuka yote kwa jina la Yesu. Kwa mamlaka ya damu ya mwana kondoo, navunja vunja leo magereza yote ya kichawi, magereza yote ya kichawi na yapaswa yote, na yapaswa, na yapaswa, na yabomoa yote kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Leo naivunja, leo naivunja, naivunja kwa naivunja leo kwa jina la Yesu. Vunjika leo, vunjika, vunjika, acha sasa.
Leo natuma moto, naachia radi kwenye magereza yote.
Jao kwa jina la Yesu, jao kwa jina la Yesu, jao, jao.
Shamamama kataraba ira katarababa, pasua wote kwa jina la Yesu. Panda wote kwa damu ya mwana kondoo, na vunja vunja wote, panda wote kwa jina la Yesu. Mwachie huyu, mwachie kwa damu ya Yesu, mwachie kwa damu ya mwana kondoo.
Maisha na
Shakatarababa, Emily njoo shikimo kotorobobobo ira katarababa yamamabababa rabobobo shakatarabababa rokobobobo shakatarabababa yakatarabababa.
leo naipiga, piga chini, piga chini, jao, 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 Yesu, jao, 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 jao,
Navunja vunja magereza yote, navunja vunja lindo lote, malango ya shaba, malango ya chuma yaliyokulinda usitoke ili usibarikiwe maishani, na yapasi yote, basi yote kwa jina la Yesu.
jao, Yesu.
Mwachie huyo amtumikie Bwana, mwachie aende zake, mwachie kwa damu ya Yesu, mwachie kwa damu ya mwana kondoo. Yakatara baba, ikatara baba, mwachie, mwachie kwa damu ya Yesu. Natangaza ufanikiwe kwenye maisha yako, ufanikiwe kwenye maisha yako kwa jina la Yesu. Walinzi wa gereza leo na wakati na mbali wote, mwachie afanikiwe maishani, mwachie kwa damu ya Yesu. Ikatara baba robobo shakatara baba yakatara bobobo. Rudisha nyota yake leo. Wachawi washikilia nyota na wapiga. Nataka nyota leo, nataka nyota yake leo, nataka nyota ya huyu mtu, nyota yake mahali popote inatumikishwa na wakusanya wachawi, washirikina wote, waganga wa kienyeji, na wapiga wote, ponda wote kwa jina la Yesu. Pasua ngome zao zote na pasua wote madhabahu zao zote na ziporomosha zote katika jina la Yesu. Nyota yake njoo, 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 njoo kwa jina la Yesu. Njoo kwa damu ya mwana kondoo. Naitaka nyota leo, nyota yake njoo, nyota njoo, nyota njoo, nyota njoo kwa jina la Yesu. Rika baba rabobo shakatara baba baba yama baba baba robobo shakatara baba yakatara baba baba robobo shakatara baba yama baba baba rakatara baba baba robobo shakatara baba. Pokea uguzo wa Roho Mtakatifu leo, pokea uguzo wa Roho Mtakatifu leo, pokea uguzo wa Roho Mtakatifu leo. Matatizo yote leo natangaza ikwishe na ufanikiwe kwenye maisha yako kwa jina la Yesu. Shakatarabo yakatarabababa imakatarabababa yakatarabobobo shaikanama, kwa mamlaka ya jina la Yesu natangaza afya njema kuanzia leo. Magonjwa, balaa, mikosi sambaratika kwa jina la Yesu, sambaratika kwa damu ya mwana kondoo. Natangaza uzima na afya tele katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Rikatarabababa yamakataraboboshaikanama isharaboboboshikimokotorikataraba. Mtoto nakubariki kwa jina la Yesu, ufanikiwe maishani, uwe na afya njema, uwe kiongozi mkubwa ambao ataongoza dunia katika jina la Yesu. Kwa damu ya mwana kondoo nakubariki mama leo, nakubariki leo mama, milango yako ifunguke na baraka zianze kumiminika kwenye familia yako tena. Shama makatarabu ikobobobo shakataraba yakatarabababa ikobobo shakatarababa. Inua mikono yako sasa, inua mikono yako, maana Bwana yuko kwenye nyumba leo. Inua mikono yako kwa Bwana Yesu. Shakatarabababa irakatarabababa. Funga macho, nataka niombe sasa katika jina la Yesu. Rokobobo shakatarabababa irakatarabababa yamababababababa robo shakatarabosha inamakantara ira katarabababa rokobobo shakataraba.
Shindikana, leteni mbele wote kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu yuko anawafungua mwenyewe kwa jina la Yesu. Shara bobokoto likataraba. Rika baba shakatarababa. Unabeba rikatarababa. Mwacha. Robo bobo shakatarababa. Yakatarabosha ina makantaraba. Inua mikono yako sasa, nataka nikubariki. Iko bobo shakataraba. Ira katarababa. Yandorobokoto likataraba. Ningeomba viongozi waje mbele sasa. Sikia Roho Mtakatifu akisema ni wakati wa kutoka. Tumekaa kwenye ishu hii muda mrefu. Nasikia Roho Mtakatifu anasema haifai kukaa hapo tena. Haifai kukaa kwenye mlima huo. Umezunguka miaka mingi, mlima wa mateso, mlima wa dhiki na taabu. Mama Sharon, njoo mbele, kiongozi wewe. Haifai kukaa kwenye dhiki, haifai kukaa kwenye mateso, haifai. Ni wakati wa kutoka. Mwambie Roho Mtakatifu, leo nataka nitoke. Usingojee mimi, mwambie Mungu leo nitoe kwenye shida zako. Nitoe leo Roho Mtakatifu. Fungua mdomo wako, mwambie leo nitoke. Inua mikono yako, kiongozi aombi akiwa amekuja mikono. Mwambie leo Bwana nitoe. Nitoe kwenye dhiki yangu leo Bwana. Nitoe leo Bwana. Ya mama mashaka taraba. Songa songeni hivi sababu ya yule. Mwambie Bwana nitoke. Nitoke leo Bwana. Nitoke leo. Ikatarababa. Ya mama mama shakatarabo. Ira katarababa. Ya mama mama baba shakatarabo. Iko baba. Rianda baba baba. Rababa shakataraba. Iba baba baba baba. Rakatarababa baba. Ya rababa shakataraba. Mwambie Roho Mtakatifu, gusa maisha yangu leo. Gusa maisha yangu leo. Gusa maisha yangu leo. Gusa maisha yangu leo. Nataka nichonge hatua nyingine mbele. Nataka nisonge hatua nyingine mbele. Nataka nisonge hatua nyingine mbele. Tafuta mtu akushikie hiyo. Nataka nisonge hatua nyingine mbele Bwana. Imechosha kukaa hapa. Imechosha, imechosha Bwana. Imechosha Bwana. Njoo. Pasuka kila gereza aliyomshikilia. Na ipasua kila shimo aliyowekwa. Na ipasua, na ichana chana vipande vipande katika jina la Yesu. Naagiza malaika leo, na ipiga shimo radi, shimo la wachawi, shimo la washirikina na wote wanaomlinda kwenye shimo, na wapasua wote na wakatilia mbali katika jina la Yesu. Binti, njoo, amka na uwe mzima kuanzia leo kwa jina la Yesu. Amen. Amka. Shama mama makatarabo. Iko bobo bobo shakataraba. Mwambie Roho Mtakatifu leo natoka.